Hongera kwa kuiona siku mpya mwanafamilia wa michezo. Hii ni Wolves Sports Media. Jina langu ni Florence Renatus. Asante sana kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ombi langu kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hapo jana kama ambavyo niliweza kukupa taarifa kuhusiana na wachezaji muhimu wanaoanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans ambao walitarajiwa kuweza kukosa mchezo wa jana dhidi ya Namungo FC. Wachezaji hao nilikutajia kuwa walikuwa ni Djigui Diarra, Pacome Zouzoua, Joyce Lomalisa Mutamba, Khalid Aucho, lakini pia alikuwepo na Kennedy Musonda. Na sababu kama ambavyo niliweza kukueleza ya kuwa ni matatizo ya kifamilia, lakini wengine wakiwa na majeraha. Sasa masaa machache kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Namungo FC ambao uliweza kutamatika kwa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, mabao ambayo yaliweza kuwekwa kambani na Clement Mzize, Stephane Aziz Ki pamoja na Mudathir Yahya. Young Africans waliweza kutoa taarifa kuhusiana na kiungo wao wa kikosi hicho Mganda Khalid Aucho. Kutokana na jeraha ambalo aliweza kulipata katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika kule nchini Misri uliotamatika kwa Al Ahly kuweza kushinda bao 1-0, kiungo mkabaji wa kikosi cha Young Africans Khalid Aucho aliweza kufanyiwa upasuaji mdogo ambao uliweza kufanikiwa, na hivyo basi kutokana na upasuaji huo utamweka nje kwa takribani wiki 3 kuweza kuuguza jeraha lake. Taarifa hiyo iliweza kuthibitishwa na afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe, ambaye alisema ni kweli kabisa mchezaji huyo ameweza kufanyiwa upasuaji baada ya kugundua tatizo hilo ambalo alilipata kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Na hivyo basi kutokana na jeraha hilo, daktari wa mpira Khalid Aucho atazikosa mechi 3 ukiachana na mchezo wa jana. Mchezo dhidi ya EF ataweza kuukosa ambao ndio mchezo unaofuata wa Young Africans, lakini pia ataukosa mchezo dhidi ya Geita Gold pamoja na Azam FC ambao umepangwa kupigwa ifikapo Machi 17. Hizo ndio michezo mitatu ambazo Khalid Aucho ataweza kuzikosa kutokana na upasuaji mdogo ambao ameweza kufanyiwa. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa story nyingine za uhakika za kimichezo, mimi nikuombe tu usiache kusubscribe.